Leo ni tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2023. Ni sikukuu ya Idi na mimi nataka niwatakie mafansi wangu wote heri ya Idi, sikukuu kubwa kabisa. Tukiwapongeza ndugu zetu Waislamu pia na sisi tuko pamoja na wao. Lakini siku ya leo naona niisindikizie kwa baraka ya kufasili ndoto moja ya kuota unaokota pesa au hela au fedha. Ndoto hii watu wengi sana wanaota, lakini naomba uzingatie na vipengele vitatu tu muhimu. Ukiviweza hivyo vipengele, basi ndoto hii itakuwa na matokeo mazuri kwako. Naomba usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Unaweza ukaingia hapo kwenye YouTube subscribe, kwa sababu kuna ndoto nyingine ambazo huku siziandiki. Jina langu natumia pia Nabii wa Ndoto. Ukiingia YouTube ukisearch Nabii wa Ndoto utaona, alafu subscribe hapo. Kule ukicomment nitajibu comment zote, napenda nimjibu kila mmoja, na kuna namba pia ziko hapo, ukiziona hizo namba unaweza ukanitafuta, ni namba zangu, nitawasiliana na wewe na nitakusaidia ufafanuzi wa ndoto yako. Hata kama iwe ni usiku, wewe tuma ndoto yako, nitaifasili tu kwa kudra za Mungu. Ndoto hii ya kuota unaokota hela, watu wengi wanaota, ila kuna vitu vitatu vya kuzingatia. Watu wengi sana wanaota hii ndoto. Ukishaota hii ndoto unaenda kupita kwenye wakati mgumu sana wa kukosa fedha kabisa kabisa. Watu wanakosa fedha, uchumi unaharibika zaidi na zaidi na zaidi. Naomba unisikilize kwa makini ili nikusaidie uwe ni mtu mwenye mafanikio ya kifedha. Ndoto hii ina vitu vitatu tu vya kuzingatia. Vitu vitatu vya kuzingatia. Unapoiota ndoto hii lazima uzingatie vitu vitatu tu. Ndani ya hivyo vitu vitatu nitavichambua, alafu utafahamu ni wapi pa kuzingatia ili uweze kuvuka. Kitu cha kwanza lazima ufahamu ya kwamba kitabu cha Mithali 13 mstari wa 11, Biblia inasema mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo ataizidisha. Kwa mali ya kuokota haraka haraka fedha kwenye ndoto, ufahamu kabisa zisiposimamiwa zitapunguka tu. Lakini nianze na kigezo cha kwanza unapoiota ndoto hii. Kitu cha kwanza ni mikono. Mikono inayookota fedha kwenye ndoto. Kuna mtu anaweza mikono yake, namba moja nimesema ni mikono inayookota fedha. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mtu anaweza akawa anaokota. Unaweza ukawa unaokota mikono haraka haraka, chap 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 chap, unaokota fedha. Na kuna mwingine unaweza ukawa ukienda kuokota fedha unaokota kwa ugumu sana, yani kwa uzito, unaziona fedha nyingi ila kuokota mikono inakuwa mizito sana. Alafu kitu kingine unaweza ukaona kwenye ndoto unaokotea mkono wa kushoto wakati wewe unatumiaga mkono wa kulia, au unaokota mkono wa kulia afu wa kushoto hauokoti, au unaokota mikono yote miwili, unakusanya huku unakusanya huku. Basi unielewe kwamba kiashiria hichi huwa kina ukweli kabisa kwenye kufasili ndoto. Mkono wa mtu, Biblia inazungumza kwa habari ya mkono wa mtu, mkono uliojaa siku tele na mkono uliojaa utajiri. Mikono hii miwili yote ina nguvu tofauti. Kuna mkono wa utajiri na kuna mkono ambao umejaa wingi wa siku za maisha ya mtu. Lakini hapa tunazungumzia mambo ya fedha. Mambo ya fedha. Biblia inasema kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 4, atendaye mambo kwa mkono legevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hujitajirisha. Kwa kwenye ndoto ukiona unaokota fedha lakini unaokota kwa shida sana, unaokota fedha lakini unaokota vice versa, mkono wako unatumiaga wa kuume unaokota kwa mkono mwingine, basi anza kufahamu ya kwamba kwenye ulimwengu wa mwili wa kawaida, kwenye utafutaji wako wa fedha, hela, kuna mambo yatakuwa yanakuzinga ambayo ni yana ugumu sana kufanikisha wewe kupata fedha. Kwa hiyo lazima uzingatie sana mikono hiyo unavyookota, jinsi unavyookota. Kitu cha pili muhimu sana kukifahamu ni mahali. Mahali unapookota fedha. Kuna mtu anaweza akawa anaokota fedha ziko zimepangana barabarani, Anaokota hii, anaokota hii, anaokota hii. Kuna mtu mwingine fedha ataokota ndani ya nyumba. Kuna mtu mwingine fedha ataokota sokoni. Kuna mtu mwingine ataokota fedha mahali watu wanafanyia biashara. Kuna mtu ataokota fedha zikiwa ndani ya nguo, labda alionunua nguo mpya anakuta ziko mule. Lakini pia kwenye hii mahali unaweza kukuta kuna mtu anayekupa fedha wewe. Naomba nieleweke vizuri. Hapa nazungumzia habari ya viashiria vya ndoto, vitu vya kuzingatia ili hiyo ndoto yako iwe ya kweli. Na ikumbuke kwamba ndoto hii mtu anapoota ni ndoto ya kweli kabisa kabisa, kwamba ukiokota fedha kwenye ulimwengu wa ndoto na kwenye mwili pia unatakiwa uzipate zile fedha, lakini adui anafahamu mapema, anakuja kuweka limitations, anaweka boundaries, anaweka vizuizi mbele yako. Kwa vile vizuizi vinazuia wewe ushindwe kuzipata zile fedha katika maisha halisia. Kwa adui anafanya hivyo. Kwa hiyo ninapokusaidia hivi ni kwamba ili ufahamu zile fedha ni za kwako wewe, ni utajiri wako wewe. Maana Mungu anajitambulisha, anasema fedha na dhahabu vyote ni mali yake. Kwa hiyo fedha lazima ufahamu zile unazoziona kwenye ndoto sio za kichawi, sio za kishirikina, ni za kwako kweli, lakini ni namna ya wewe kuzipokea. Ndio maana nimesema kipengele cha pili ni mahali ambapo unaokotea fedha. Kwa ukiona unaokota fedha sokoni, inamaanisha Mungu amekupa baraka zako wewe. Ukienda kufanya biashara sokoni utafanikiwa. Ukiona unaokota fedha kwenye mahali labda ni shambani, mahali pale ni shamba, lakini wewe unaokota fedha, inamaanisha Mungu amekuandikia wewe fedha zako ziko shambani. Sasa unakuta watu wanapishana, ameota fedha shambani, yeye anataka aende sokoni. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo vinatumia muda mwingi sana kufanikisha utajiri wake. Unapoota ile fedha labda umeokota mahali fulani, ile mahali ndio inayo indicate wewe sasa kuokota kwako fedha kwenye ndoto ndiko kunako kuashiria kwamba utapopata fedha kwenye mahali fulani. Na kuna watu wanaoota wanapewa fedha na mtu, unapewa pesa na mtu. Inamaanisha Biblia kama ilivyomzungumzia Yakobo, anamwambia kwamba milango yako itakuwa wazi na watu watakuletea utajiri, yaani mataifa watakuletea utajiri. Inamaanisha kuna watu wengine asili yao utajiri wao upo kwa watu. Inamaanisha wanahitaji connection na watu ili waweze kufunguliwa. Kwa hiyo unaweza ukakuta kumbe wewe unaota unapewa fedha na mtu kwenye ndoto, alafu unataka ujifungie chumbani peke yako, unataka uwe uishi kivyako vyako, huwezi ukabarikiwa. Mungu anakuonyesha fedha yako inatoka kwa mtu. Kwa hiyo lazima ujichanganye na watu, uishi vizuri na watu, upendane na watu, mshirikishane na watu, ndipo utajiri wako utakapokuja. Hapo nimeeleweka. Kipengele cha tatu cha kuzingatia, aina ya fedha unayoiona kwenye ndoto. Aina ya fedha unayoiona kwenye ndoto. Hapa nazungumzia inaweza kuwa ni shilingi zile coins, au inaweza kuwa ni noti zile pesa za karatasi. Kile unachokiona kwenye ulimwengu huu wa ndoto ndivyo inavyoashiria kwenye maisha yako ya kawaida. Ukiona shilingi shilingi ni kiwango kidogo sana cha chini cha upokeaji wa kiuchumi au kifedha kwako. Ukiona pia noti inamaanisha inaashiria ukubwa wa upokeaji kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima uzingatie hivi vitu. Kuna mtu anaweza kawa anaokota shilingi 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 nyingi nyingi, 100 100, 200 200, 500, nyingi sana unaokota. Lakini usifurahie kwa sababu hii ndoto mara nyingi sana watu wanapoota, unaweza ukaamka ukishtuka kwenye usingizi, you feel as if umeshikilia fedha. Yamkini ulikuwa na madeni yako, sasa kwenye ndoto umeona umepata mahela mengi, kwa hiyo unajisikia amani, furaha. Ila unapoamka wengine huwa wanashtuka, unakuta umeshikilia mikono yako, umeikunja kabisa kama umeshikilia hela zako ulizookota, lakini ukifungua mikono mitupu. Sasa nataka nikuelekeze kitu hapa. Unapoota ndoto hii kwamba umeokota shilingi shilingi, unapoamka unatakiwa uende uexchange, uzibadilishe zile shilingi kwa namna ya kufunga na kuomba zikae kwenye mfumo wa noti. Na kama umeona unaokota hela aina za noti au pesa za makaratasi, basi unatakiwa umhimize Mungu aonekane katika njia zako za utafutaji ili utajiri wako ukae kwenye maisha yako.
Kwa hiyo hapa naomba cha kuzingatia ufahamu ndoto hii. Watu wengi sana wakiota wanapitia kwenye wakati mgumu sana wa uchumi. Sasa leo nimekuletea hivi vipengele vitatu ufahamu. Ukiota mahali pale ulipoona unapatia fedha, nenda kafanyie kazi hapo. Kama ni sokoni, kafungue biashara hapo. Kama ni mahali kwenye mitumba, kafungue. Kama ni mahali fulani, kafanye biashara hiyo, na Mungu atakuletea utajiri kwenye hiyo. Na kama umeona kwenye ndoto unaokota fedha kilegevu sana, basi ongeza spidi kwa maombi, namna ya kukusanya fedha kwenye hali ya kimwili. Alafu sehemu ya tatu, hizo fedha aina unazookota kwenye maisha yako una uwezo wa kuzicommand kwa kuomba, kwa kufunga. Watu wengi sana hii ndoto inawaletea shida ya kupita kwenye wakati wa ukame, wakati wa shida, kwa sababu hawafahamu ni wapi pa kushughulikia. Anza kushughulikia hiyo. Ukiona mahali umepaota, basi nenda pale mahali, nenda kafanye kitu ambacho umeota. Utaenda kufanikiwa. Na nakuthibitishia hata kama umeota mahali ni sokoni labda, alafu hapo umeota umeokota fedha, na kuhakikishia sisemi yaliyo yangu, nasema yaliyo ya Mungu. Nenda kakope hata mtaji, nenda kafungue biashara sokoni, lazima utaletewa fedha na utafanikiwa. Watu wengi wanapishana na maono Mungu anayowapa. Ndoto ni mlango halisi wa Mungu kusema na mwanadamu kwa habari ya maisha yake. Mungu aliyefanya haya yote